Zahra simama umuone Huseini. Zahra simama umuone Huseini, umuone Huseini.
Siku hii ya leo, siku ya 10 ya Muharram, duniani Waislamu na hususan Mashia wanakumbuka siku aliyouawa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa jina anayeitwa Al-Imamu Al-Husain. Bwana huyu aliuawa katika ardhi ya Karbala akiwa yeye na watoto wadogo, akiwa yeye na akina mama, akiwa yeye na wazee, akiwa yeye na watu ambao hawana uwezo wowote. Kubwa sana la kujiuliza ni kwa nini aliuawa, na hili ndilo ambalo linatufanya kila mwaka tuikumbuke siku hii aliyouawa. Ukijaribu kumsoma sababu ya kuuawa, anaeleza yeye mwenyewe, anasema innama kharajtu litalabil islah, nimetoka kutengeneza jamii niliyokuwa nayo. Nimetoka kutengeneza jamii niliyokuwa nayo, ikiwa na maana kwamba jamii aliyokuwa nayo al-Imamu al-Husain alayhi salam ilikuwa ni jamii iliyokosa baadhi ya vigezo muhimu. Kwa mfano, dini ya Uislamu katika mambo iliyoyapigania ni umoja kati ya wanadini. Hili ni jambo Mtume alilopigania, lakini kipindi chake umoja huu ulisambaratika. Hilo jambo la kwanza. Kwa hivyo akakubali yeye kuuawa katika ardhi ya Karbala ili umoja kati ya Waislamu urudi. Na mimi naamini kwamba leo sisi kama Watanzania umoja huu tunauhitajia, na jambo hili kuenziwa ili Waislamu kuwa kitu kimoja na kuacha mivutano kati yao na kuacha mifarakano kati yao ni kitu muhimu. Lakini vile vile moja ya jambo ambalo lilikosekana na ambalo lilikuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa ali ilikuwa ni umoja wa watu, umoja wa wanadamu. Mtume sallallahu alaihi wa ali ameufunza Uislamu, hakumbagua asiyekuwa Muislamu. Alikaa vizuri na wasiokuwa Waislamu mpaka wakampa jina wakamuita As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Waliomuita walikuwa ni watu mapagani, waliomuita jina hilo walikuwa ni Wakristo, waliomuita jina hilo walikuwa ni Mayahudi, walikuwa ni Majusi, watu wa dini tofauti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa ali katika mafunzo yake ilikuwa ni kukaa vizuri na watu wa dini zote pasi na kuwabagua. Kipindi cha Al-Imamu Al-Husain mambo yalibadilika, ikawa ubaguzi umeingia katika dini, kuvumiliana katika dini hakuna, kuvumiliana katika madhehebu kumesambaratika, dini zimekuwa na uadui. Al-Imamu Al-Husain akatoka kuuawa katika ardhi ya Karbala ili umma utambue na kuenzi umoja. Na mimi naamini kwamba sisi kama Watanzania Hussein tunamuhitajia ili tuenzi umoja tuliokuwa nao kati ya Watanzania.
Ni lazima kwetu sisi leo kutoka wanawake na watoto, kwani Karbala ilikuwa si kwa wanaume peke yao, bali pia kulikuwa kuna wanawake watukufu wakiongozwa na Bibi Zainab, ambao walikuwa ni wanawake wa nyumba tukufu, ambao walikuwa wamechukua jukumu kubwa, nalo lilikuwa ni la kubeba na kuendeleza na kutangaza kilichotokea Karbala.
Kwa niombe dini nyingine na madhehebu mengine yaige mfano wa Shia, namna wanavyoweza kuadhimisha mambo yao ya kidini na vile vile wanavyotoa mchango katika jamii. Mfano damu inasaidia, na vile vile matibabu haya ya bure ambao wameamua kuyatoa nayo yanasaidia jamii. Kwa hiyo mchango unasaidia kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Na funzo kubwa ni la amani kama alivyosisitiza Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli, na ndio wao ni muumini wa Shia ambao wote wanamwamini Hussein kama ni muumini wa amani na utulivu.
يا فاطمة قومي إلى الطفوف، هذا حسين كعبة